Unaweza ukasema mtaani kwako kwamba kuna ule mtaa, yani kuna ile chocho ukipita mara nyingi sana huwa wanakaa mateja, au labda ni sehemu tu ambao wanasema ni maskani ya mateja, lakini unaweza kukuta sio mtaa mzima. Asa nakuletea story moja ya jiji moja ambalo liko nchini Marekani linaitwa Philadelphia. Sasa huko Philadelphia unaambiwa kwamba ni mji mkubwa tu nchini Marekani ambao inasemekana kwenye huo mji kuanzia mjumbe wa nyumba kumi, balozi wa kata, afisa mtendaji mpaka diwani, wote ni mwendo wa kujidunga tu. Yaani wengi wameathiriwa na madawa ya kulevya. Na hata ukianza kuona kwenye hii video ambayo inapita hapo, utaweza kuona kuna wengine wamekalia hadi wheelchair, ambazo hizo wheelchair walizokalia usidhani kwamba hadi walemavu pia wanatumia madawa, kwamba wameathirika na madawa. Hapana. Hiyo ni kama tu kitu ambacho kinawapa support ya kumove baada ya kuchoka kwa madawa, kwamba ni kwamba washikaji wanajidunga sana kiasi cha kwamba hata hawawezi kutembea vizuri au hawawezi kupiga hatua vizuri. Hasa tishio kuu la madawa ya kulevya katika eneo hilo la Philadelphia, wanasema kulingana na maafisa wa eneo hilo mnamo mwaka 2023, mtazamaji wa PMTV2, Philadelphia ilikuwa na jumla ya vifo vya overdose takribani 1315 kulingana na data kutoka idara ya afya ya huko Pennsylvania. Sasa kwa kuongezea hapo nikwambie kwamba asilimia pia 76 ya vifo vya overdose mwaka 2023 huko Philadelphia ni pamoja na hiyo fentanyl. Sasa unaambiwa maduka ya dawa ya kulevya mpaka sasa hivi yameshakosa udhibiti kabisa na watumiaji kugeuka kama mazombi wakiwa barabarani. Hapa unanijia ule wimbo wa Mdogo Sergeant, tunakuja kama mazombi. E bwana, hii ni noma sana sana sana. Inabidi jamii iweze kupinga matumizi ya dawa ya kulevya, ielimishwe pia vizazi vyetu vya sasa hivi. Tunashukuru sana kwa mfano hapa Tanzania kuna sober house nyingi sana, na mfano mkubwa upo kwa msanii wetu legend kabisa wa King of Hip Hop. Hapa tunamzungumzia Chidi Benz mwenyewe, mwili sasa hivi umekubali na vitu kama hivyo. Hii ni PMTV2, jina langu mimi ni Teddy Allen. E bwana, kwa mchongo mzima wa PMBet unaweza kupata gari aina ya Toyota Harrier kwa kucheza tu michezo ya kasino. Tembelea website ya pmbet.co.tz uweze kupata haya ninayokuambia. Hakika ni real sana. Ukispend kuanzia shilingi 500 na kuendelea, basi moja kwa moja draw inakuhusu na usishangae ndinga inafika paka mlangoni kwako. Kama bado hujasubscribe channel yetu, karibu sana, nenda ka subscribe hapo, lakini bofya alama kengele upate hizo stories zote ambazo tunakuletea kila siku hapa PMTV2. Tunasema kiburudani zaidi.